Pass na long pass wako vizuri. Kwa hiyo nini ambacho tufanye na maana ni seriousness kwa defensive, kwa sababu tunajua wana strikers wazuri ambao muda wote wanaweza wakarun behind the stopper na wanaweza kufunga goli muda wote. Kwa hiyo tuna angalizo hilo, na ndio maana nimelianza kusema mapema kwamba aina ya Polisi ya mchezo wa Polisi ambapo wanacheza ni wachezaji wa ni timu ya aina hiyo na ina wachezaji wa aina hiyo kule mbele ambao muda wote hawawezi kuwa kwenye nafasi moja, watakuwa wanafanya running na watakuwa wanatumia hiyo long ball. Kwa hiyo kikubwa zaidi nini tufanye, nini ambacho tuna nani, hatutaweza kusema jinsi gani tutadefend, jinsi gani tutafanya, kwa maana hiyo ni plan ya timu pamoja na wachezaji.
Asante. Swali la pili.
Tunacheza nyumbani, ikiwa ni mechi ya kwanza mzunguko wa pili, lakini mzunguko wa kwanza mlianza na hawa Polisi mkapoteza. Inamaanisha nini mtaalamu kuanza nyumbani na mpaka leo inaonekana angalau umepata matokeo pia katika uwanja wa nyumbani?
Ya, mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa maana tulianza away na sasa tunacheza nyumbani, lakini kwa ligi ya sasa ilivyo, unaweza kuwa umejiprepare nyumbani na ukapoteza pia, na unaweza kuwa umejiprepare, unaweza ukacheza away pia ukashinda. Lakini kwa maana tunaanza ligi sasa tukiwa nyumbani, lengo kubwa ni kuweza kupata matokeo, hakuna zaidi ya hicho. Ndio maana tumesema jinsi gani tutatumika sisi staff pamoja na wachezaji ili tuanze kwa mwanzo mzuri, kwa sababu tulianza kwa mwanzo ambao sio mzuri. Unaweza ukaanza ligi vibaya na unaweza ukamaliza vizuri, na pia unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya.
Swali la mwisho. Mwalimu, zungumza na mashabiki wa KMC.
Kiujumla kwanza tuwashukuru kwa sapoti yao kwa mchezo ambao ulikwisha. Tunawaomba tena watuombee na waje tena kutusapoti kama jinsi walivyotusapoti mchezo uliokwisha. Na tunawaahidi kwamba tunakwenda kutani kupambana ili kuweza kupata pointi tatu muhimu. Lakini it's not easy kwamba tunaweza sisi kama sisi, wao pia sapoti yao ni muhimu na kuja kwao kama tulivyowafurahisha kwa mchezo ulioisha, basi watuombee tena tuweze kufanya furaha hiyo kwa mchezo ambao uko mbele yetu sasa.
Asante mwalimu, na tunawatakia mchezo mwema. Jamani, hapo tumefikia mwisho. Tukutane tena viwanjani.